Waliroka ndugu yangu ama ni nini? Pole pole sana ndugu yangu, pole sana ndugu yangu. Habari ya leo?
Bibi, vizuri.
Utakuwa sawa, tulia tulia, relax relax. Hivi umekunywa hata maji ya kunywa kweli? Pole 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 ndugu yangu. Pole ndugu yangu, utakuwa sawa. Utakuwa sawa. Pole sana. Kwani hivi umegonjeka kuanzia lini?
Sijui ni homa, sijui ni malaria, sijui ni nini.
Pole pole sana. Lakini usijali.
Yaani wewe unakaa tu mbali mpaka unataka uongoje ndugu yako nikufe ndio kuje.
Usijali. Ndugu, pole pole sana ndugu yangu. Pole sana ndugu yangu. Ndio nimekuja. Nimekuja. Ukiniona hapa hivi hata usifai hiyo gonjwa, in fact inafaa ikuwe tayari imeshaisha. Pole sana, pole sana.
Saizo. Saizo.
Nimekuja hapa kukusaidia, usikuwe na wasiwasi. Wewe ni kucooperate tu na mimi, sawa? Kila kitu nitakuuliza, maanake hii kitabu ukiona hivi niko napeleka hospitali. Si unajua nimesomea medicine and medical engineering hapa nini university. Si unajua? Lazima mlinisaidia nyinyi mandugu zangu wakubwa ndio mlinisaidia mpaka nikaenda university.
Wewe nilisomesha wewe.
Lazima sasa mimi pia nirudishe mkono.
Nilisomesha. Nilisomesha wewe. Kaenda mpaka university.
Si ndio?
Sasa amemaliza university na wacha mimi kwa hii plot yote mzima.
Pole sana, siwezi kuacha ndugu yangu.
Na wacha mimi nakufa.
Siwezi kuacha ndugu yangu. Hivi wacha sasa tunini kidogo. Unajua tukicooperate vizuri vitu itaenda haraka na hizi ndio vitu ndapeleka hospitali tuone vile inaweza kukushughulikia. Nikuulize, unaendesha, unaendesha, unakohoa.
Naendesha na kohoa. Ile ingine ya kutoka kwa mdomo hii kutapika.
Oh my God.
Hiyo iko juu, iko juu ndugu yangu.
Kutapika. Umetapika mara ngapi kuanzia tangu uamuke?
Bwana mimi hata si hesabu bwana, na kuhesabu bwana, wewe kuhesabu bwana, naumia bwana.
Pole sana. Usikuwe na uchungu. Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, tulia, tulia.
Naumia bwana. Naumia.
Tulia. Uko na mtoto?
Hii ingine yenye nilikuwa nimezaa niliwachana yeye mtoto. Hii mtoto alikuwa kichwa mbaya. Hiyo niliwachanga hiyo hapana.
Oh. So, ako lakini uliwacha.
Hiyo niliwacha.
Pole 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 pole. Ini ngoja ngoja, hata labda hata hii tai unajua inaweza kuwa inakunyonga. Usipende kulalanga na tai. Wakati kama mtu hayuko karibu, tafadhali maji ya kunywa ulisema umekunywa, hiyo haina shida.
Nimekuja.
Ng'ombe ni ngapi? Ng'ombe yako ni ngapi labda?
Nilikuwa na ng'ombe sita.
Ng'ombe ni sita. Ng'ombe ni sita. Kuna mahali pengine labda umejenga nyumba hivi, uko na nyumba mahali. Pole pole pole, utakuwa tu sawa. Let's cooperate, nikimbia haraka hospitali ndio tuone kama unaweza pata madawa ama ndakuja na daktari paka hapa. Umesema uko na nini mahali popote, labda uko na shamba mahali umejenga, uko na ng'ombe huko kuku nini?
Kuku niko na wewe hapo kuku ziko mingi mingi.
Ah, kuku
Kuku.
nimesiona paite, achana, ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Ziko hapa ndani mingi, hata ile nyumba ya kuku ndio pale kando.
Panga labda uko na panga? Panga umefungua bank gani?
Pesa ya kaunti.
Panga uko na pesa kwa panga?
Hiyo pesa nawekanga na kuna mahali nachimbianga.
Unachimba tu chini.
Naweka tu chini nachimbianga.
Ah, hiyo tukimaliza kuandika vitu yote chini utanionyesha penye unachimbianga.
Yes.
Lazima nikusaidie. Wewe ni ndugu yangu mkubwa, by the way ulinisaidia.
Mimi nimesaidia nyinyi. Sasa wewe unakuja tu siku moja moja tu hivi kuona.
Ulinisaidia sana. Ah, sasa niko hata wewe unajua mambo ya shule sasa mambo ni mingi shule nini? Ni sawa nimeshaandika hiyo.
Maana hata kuku zinapiga.
Shamba ni eka ngapi? Shamba ni eka ngapi?
Nilikuwa na eka 6 huko chini.
Eka 6. Shamba ni eka 6.
Eka 6.
Eka 6.
Yes.
Na utapona, usikuwe na wasiwasi. Alafu uko na gari labda pikipiki nini hivi?
Sasa pikipiki natoa pikipiki tena.
Una hiyo sawa.
Natoa pikipiki. Natoa gari. Natoa baisikeli.
Haina shida ndugu yangu mimi au pole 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 pole, wewe ni ndugu yangu tafadhali, nimekuja kukusaidia.
Natoa mbona kuja kunipima akili kijana? Mbona unakuja kunisumbua nini kijana bwana? Mimi na mimi nakufa bwana.
Si niko hapa kukusaidia. Sasa tena unataka kunifukuza?
Mimi naumia bwana.
Unataka kunifukuza? Niko hapa kukusaidia, nikuwe tu mpole. Sasa hizi uko na shilingi ngapi? Uko na pesa yoyote hapo labda uko na shilingi ngapi?
Nilikuwa nimeweka 150 huku ndani, ndio nimeweka tu kabisa pesa na nyumba.
150 hata iwezi nisaidia lakini sawa. Sawa 150. Sasa ndugu yangu unaweza nisainia hapa hivi? Unaweza nisainia hapa hivi, naomba tu. Nataka nikimbie hospitali nishughulikie hizi vitu haraka upone. Ama hutaki kupona, unataka kuendelea kukohoa hapa? Na tulikwambia wewe hutaki kusikia. Sasa kwa nyumba ukikufa ukiwa peke yako unataka mandugu zako tukuje tukusaidie. Mimi siwezi kutoka shule nikuje nikuoshee vyombo, nikuoshee marasi nini, nikuje paka nikupanguze. Matapiko. Unaweza nisainia hapa hivi ndugu yangu.
In case kama hujui hii pia unaweza uliza tu swali, usiseme labda
Ndio nilikuwa nataka kwanza kuangalia vitu gani umeandika hivi.
uangalia tu. Vitu zote ndio hizo nimeandika hapo sasa. Ni wewe tu nini nikimbie mbio nilete daktari mpaka hapa. Si unagonjeka? Si unagonjeka. Hizo vitu zote nimeandika hapo. Mzuri pia, hata uzuri ulisomanga pia unajua kusoma. Si ati utasema ni labda nilikuwa nakuibia, siibii mtu yoyote. Wewe ni ndugu yangu.
Bario program.
Kumbe.
Bario program, mahindi gorogoro 5, gunia ya maragwe, mchele 50 kg, ng'ombe moja kwa matanga. Saiso yeye anachukua shamba eka 6, mtoto mwenye alikataliwa hakuna shamba. Pasta kwa matanga anakula hii. Wewe kijana Saiso,
Unasema aje ndugu yangu?
ni nini unanipangia mimi kukufa?
Unajua ndugu yangu hata
Sasa wewe unakuja hapa nafikiria unanipeleka hospitali, unataka kugawana shamba yangu.
venye nilistep tu pale niliona hali yako si timamu. Wewe uko hali mbaya sana, uko hali mahututi. Ndio sababu unaona niliamua tu nipike budget mapema nikiwa na wewe, ndio wasiseme labda oh hii poma pia familia ni su, unajua ni wewe ndugu mkubwa na mimi ndio niko nyuma yako. Si ati kuna ndugu mwingine atatoka mahali akuja tusaidie. Nimeamua kushorten tu story hii ni summary. Unga hapa hivi ni inahitajika gunia 2, kuku ndio hii inahitajika, ng'ombe nimeandika hapo, mambo yote ya matanga, sababu hii homa yako si ya kawaida. Tulikuambia uoe, uchenge tu kwako ukae ukiwa salama, ukakataa. Mambo yako ni kuhanyahanya. Hii tunajuaje ni homa ama tumbo inakaa namna hii? Tutajuaje hii ni ugonjwa gani unagonjeka? Tuende tuharibu milioni 5 kwa hospitali na hali yako tayari inaonekana tu ni mbaya. Si heri tufanye summary mapema mapema, vitu ambavyo inahitajika ndio hii 10 kg of maize and rice, kila kitu ndio hiyo nimeandika hapo. Mambo yako is short and clear. Sasa ni wewe tu useme uweke saini hapa, vitu yako yenye itabaki ukikufa juu anytime wewe unakufa. Si wewe mwenyewe unaona hali yako. Mimi sijapata kazi ati nitakupeleka hospitali. I can't waste 1 3 million kwa hospitali na kusaidia na unaona hali yako ni mbaya. Siwezi. Sasa wewe ndugu yangu fanya aje, umesema uko na 150 kwa nyumba, hiyo ndio pesa inafaa uende unitolee nipate ka transport ya kuenda, lakini mambo yote tumemaliza, ni sign tu imebaki tu, uweke tu sign, alafu vitu yote hata ukienda saa hizi iko kwa mikono salama. Si umewachia ndugu yako, kwani umewachia mtu wa nje? Hizi ni vitu ya kucooperate tu ndugu yangu, hata hatufai tusumbuane. Tungekuwa tumemaliza mapema, mimi nimejiendea.
Yaani wewe sasa hizo unataka mimi nikufe?
Si ati nataka ni ukufe, kukufa wewe mwenyewe ulishataka. Sasa sisi ni kumalizia tu vitu vidogo vidogo ambayo imebaki. Wakati ulikuwa unahanyahanya huko nje, kwani tulikuwa hapa? Hatukukua. So
Yaani unaangalia mimi, shika. Shika basi, wacha. Umesema nikupe nini na nini?
uchasaini hapa ndio uende ulete hiyo 150.
Ongoja kwanza nikuletee hiyo 150 kwanza. 150 na nini nyingine ya matanga yangu?
Matanga yako leta 150. Hizi vitu zingine zote si nimesha summarize. Wewe leta hiyo pesa yenye umesema iko kwa nyumba hapo.
Tulia, tulia hapo kijana.
Sina wasiwasi, si wewe ni ndugu yangu. Hata hizi vitu zikipaki na paki kwa mkono yangu.
Wewe tulia. Tulia tu.
Makuku naona umefuka. Yaani mambo ya matanga umerahisisha kabisa, ni rahisi. Yaani marafiki zako yani lakini ndugu yangu pia kamejipanga. Yaani anamaanisha wageni wakikuja kuku siko hapa available, ni ng'ombe tu ndio hauna, lakini anyway hizo ni vitu ambavyo tutashughulikia tu. Wewe niletee hiyo 150. Niletee hiyo 150. So niende nimalizane na hii mambo, hiyo mambo ya banki yote ndaenda ni transfer niweke kwangu. Mambo ya matanga mimi nakuambia.
Wewe unataka kunitaka, unataka kunijua? Mtoto mlevi mjinga mshenzi. Anataka kukawakawa kuku yangu. Anataka kukula kuku yangu. Hii kijana mjinga kabisa. Mimi nasomesha kijana mpaka university. Mpaka university. Alafu huyu kijana, wewe mimi nitakatakata wewe. Nitakatakata wewe mbaya sana.
God have mercy upon us.
Kana mimi nakufa. Badala ya asaidie mimi niende hospitali. Wewe unataka kupeleka mimi kupanga kushika mimi. Shika kabisa wewe kijana wewe. Shika kabisa wewe. Hii kijana ya aina gani hii? Hata kama ni machienisi. Mimi nakatakata wewe kabisa. Na pia kuku yangu nakula. Shika kabisa. Pumbavu wewe kabisa. Pumbavu kabisa. Goodluck and together niko naye.
Usisahau pale YouTube unajua ni nani? Sisal 254.
Ukifika tu pale we bonyeza pale pahali pa red hapo. Subscribe, like, share, watch and don't forget to comment. Sisal 254 MC Goodluck tunawaletea vitu moto moto. Si mnapenda?
This year is a packed year, a loaded year. Na yeye tuonane.
Umeshamaliza. Thank you.
Jesus.